Anaisolve saa hii tukiongea.
Very good.
Juu kusema ukweli,
Very good. Very good.
Tulia, tulia.
sikiza tu.
Slolana sikia. Slolana sikia hapo.
Wewe pia utulie, watu ndio tufanye.
Ah, si ungoje.
Sikia Slolana.
Ah, huyu nani?
Slolana sikia huyu. Ongea.
Huyu nani?
Juu William Ruto anajua vizuri Mudavadi angefika 2027 na ANC as a party, then
Ni mjinga sana huyu.
Oi nani oi.
angekuwa na bargaining power on the table.
Fungueni yenu pale mkinipata hapo mnipige. Ongea.
Number one, huyu mtu umempea pesa a whole 5 years kama cabinet secretary, ametengeneza pesa.
Yes. Yes.
Number two, 2027 akiwa na party, bargaining table unaenda na numbers, na huwezi enda na numbers bila kitu unasema niko na hii na hii na hii.
Automatically.
So William Ruto aliona hii ikifika 2027 atakuwa na vita kati ya ODM na ANC.
Nine.
Yes.
So amemalizana na ANC sahii.
Hapo ni ukweli.
Ndio ikifika 2027 ako tu na ODM na maybe party ingine yenye haiwezi pambana na ODM.
Automatically. Automatically. Hey. Yes. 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 You are very wise.
Ndo maana
Hapo ni sawa, huh?
Slolana sikia. Ongea.
lakini William Ruto anaenda nyumbani.
Anaenda nyumbani.
Ndo maana amemalizana na ANC sahii, ndo ikifika
Akifunga kazi lazima aende kwa nyumba.
Akifunga kazi lazima aende home.
2027 so
Kwa nyumba.
Hata la Jacaranda.
Mudavadi ako chini yake hivi.
Yes.
Mudavadi atakuwa kama UDA.
Yes.
Hauwezi enda UDA president, hauwezi enda UDA deputy president.
Correct, correct.
Hapo
Automatically.
So maneno ya
nakubaliana wewe.
Automatically.
Mudavadi imemalizwa.
Imeisha.
Hapo
Okay,
Number
nakubaliana wewe.
sawa.
Yes.
two,
Yes.
Ai, huyu jamaa amechora.
UDA ilikuwa inapoteza popularity yenye kufika 2027 ANC huenda ingekuwa mahali moja na UDA hivi kisiasa in popularity.
Yes. Hello. Niwekee 30,000 kwa M-Pesa.
So ingekuwa
Unakuja na ndege ama gari?
Watoa hizo jina.
Haya, ukifika hapo JKIA uchukue nini?
Hapa kuna nini airport bwana.
Uchukue Uber, utanipata Jacaranda. Asante.
Umeshaomoka mwanaume.
Haya, ongea.
Ken,
Sasa mnacheka nini?
Huyo ni Ruto.
ushaomoka.
Kwani hamjazoea simu kama hizo?
Huyo ni Ruto amekupigia.
Na ndio sikuonangi ground.
Ah, huyo ni Ruto amekupigia.
Mimi ni mtu ambaye naongea na watu wakubwa wakubwa.
Wacha nikamalize.
Ongea.
Ni sawa.
so governance hubomoa party, na hata ukienda kwa history, party kama Jubilee 2022 Jubilee haikuwa popular
Yes. Yes.
Yes.
na ilimalizwa na governance yenye Uhuru alikuwa kwa serikali. The same way UDA by 2027 poor governance ya William
7.
William Ruto ndiye anaenda
Ruto
Inaenda
kumaliza.
itakuwa inaimaliza, inaileta chini.
kumaliza automatically.
Automatically.
So angewacha ANC ikuwe party, ungepata ANC na UDA ingekuwa hivi kisiasa.
Yes.
Yenye ingefika pale kunegotiate, Musalia Mudavadi angeenda na terms ngumu sana kwa
Yes.
Yes, automatically.
William Ruto. So ndo maana William Ruto ameona ile anaua hii saa hii
Ameua.
Hapo
ndo
Chinja ua.
nimekubaliana.
So abaki na ODM.
Hapo nimekubaliana.
And that's why nakuambia 2022, 2027 kuna high chances ya Ruto kukuja na ODM.
Sawa sawa sawa. Wacha nikamalize.
Nakuambia ukweli.
Hatujakataa.
Nakuambia ukweli.
Oh, kwa hivyo akikuja na ODM
Hatujakataa. Malizia.
Yes.
sasa nani atakuwa
Wanga pia anatolewa. Sasa Mudavadi anapewa.
So sikie,
Mudavadi.
deputy, si ndio?
ODM inaweza kuwa kama coalition party in 2027.
Oh, ni sawa, ni sawa. Ni sawa. Hapo sasa
Coalition party
Tulia.
tumekubaliana.
ODM inaweza kuwa kama coalition party kwa sababu UDA ishachafua rada.
Ulikuwa ujibiwe, ulikuwa ujibiwe.
Bwana, tulia.
Ongea.
Ni sawa.
Hii mkutano ni yako peke yako.
Haya, Ken tulia.
Ni mkutano yangu. Unataka kuongea? Wewe unaongea namba 5, ongea.
ODM.
Wacha kwanza nikamalize.
MC ama mbunge? MC ama mbunge? Huyu ako ODM.
Huyu mbunge.
Huyu ni mbunge.
Sawa, tulia.
Siende anakuja na mbunge hapa na ODM.
Tulia. Wacha Munika simami hapa.
Yes. ODM.
Hebu sema nini?
Wacha malize point yako alafu nikuje.
Bigi ODM.
Wacha malize.
Kopano kaja kumanigi ODM ka walo. Bigi ODM.
Wacha
Endelea Karo.
Haya, ongea.
Haya, mmeni confuse.
Sawa.
malizia.
Ulikuwa na point. Okay. Maybe unaweza refresh.
Wacha.
Haya, mimi ndio mmechora na mkachora yote.
Ruto tano tena. Ongea.
Amejipanga mbaya sana.
Ngoja.
Amejipanga mbaya sana.
Na wakati mnachora, wakati Ken unachorea Mkikuyu huyu yenye unasema ni adui yako.
Ongea.
Huyu Mkikuyu pia ameweka macho yake mahali umeweka Western Region.
Wapi?
Huyu Mkikuyu mmoja.
Yes, Mkikuyu mgani? Juu Gachagua naye ako na kesi ya treason.
Huyu Mkikuyu Ken, tafadhali, tafadhali.
Hapo
Ongea.
Tafadhali.
Kikuyu gani?
Tafadhali.
Lakini si Gachagua.
Kikuyu maanishi
Umejuaje
Yes.
yule mtu anasimama.
Lakini si Gachagua.
Naongea ile kura ya Wakikuyu.
Gachagua mambo yake ni ya kukabinia mtu.
Yes.
Kura
Gachagua ni
Saa hii hana
so
treason.
power ya kusimama.
tulia.
Gachagua anaenda mnyongo.
Wacha mambo
Lakini ako na power ya kuweka mtu.
Ken.
Ameenda na nini?
Gen Z kubomoa nini?
Ken, Ken,
Hiyo ni treason. Huyu anaenda mnyongo.
Ken, Ken, land to listen.
Haya, ongea. Kikuyu mgani? Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro ni Bukusu.
Unaona kura wa Kikuyu hii 4 million ambao wako nayo.
Yes.
Wanaangalia wanaona wapi?
4 million gani?
Tulia, tulia.
Nimesema IEBC kwenye ina favor Mount Kenya, raundi ina favor Western.
Wachana mambo, tulia, uwezi delete, uwezi delete.
Kura ya Tharaka Nithi raundi iko Bukhungu.
Tulia. Kenya jaribu kusema
Western, iko Western.
Kura ya nini ya Tharaka Nithi raundi inatoka Bukhungu.
Western gani?
Western.
Order, order, order sasa wewe pia.
Yes. Sawa.
Hebu tusikie.
bwana, sometimes unapeana nafasi tukuambie jinsi tumekupea nafasi.
Huh? Yes.
Umeeleza vizuri jinsi Ruto amesema jinsi anajipanga, Nick pia akaeleza jinsi ANC angekuwa na bargaining power.
Si hata anajipanga, Ruto ashamaliza.
Ngoja hajamaliza.
Amemaliza, alisema juzi Kakamega ya kwamba kama ni hao wenye wamesimama 2027 nisipate mtu
Kama kuna tulia tukuambie.
Si hata huyo
kwa barabara
Sasa simu
alisikiaga hiyo
akisema nimeiba kura.
kama ubaki nayo peke yako ni wangu, jiongeleshe peke yako
Ken, learn
Yes.
kueleza uende kwako.
to listen.
Haya.
Juu kama hutaki kusikiza.
Ruto ajipange Uganda.
Uji imeisha, mtu anibaie. Haya, ongea.
Sikiza Ken.
Ruto ajipange huko Uganda.
Unaona hii narrative ambayo umewekewa kwa akili ya kwamba Wakikuyu ndio adui ya siasa ya Mjaluo, washajua.
Yes.
Na kama washajua, wao pia wanaangalia Western Kenya.
Yes.
Kuna possibility huyu Mudavadi ambao unamwabudu na Wetangula waame kwa Ruto waende kwa mirengo ingine. Tulia, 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 my friend.
Mudavadi anaogopa losing team.
Tulia, tulia, Ken, tulia.
Mudavadi anajua ya kwamba nini Ruto ni za do or die. Ongea. Mudavadi anajua Ruto is a do or die.
Tulia. Na
Kwa hivyo Mudavadi, umejua Mudavadi Ruto alishamaliza naye, amemweka ofisi yake iko Railways.
Ken, lakini
Waluya wakitoka na kuku nyumbani, anahesabu juu ya gari. Hawezi enda kwa chama ingine.
Na amemeza chama yake, amemeza.
Yes. Kwa sababu chama yake ishamezwa na Mudavadi sasa amewekwa, yeye akiingia kwa Ruto, hebu niletee ile ugali na kuku yenye imebaki.
Chama yake iko ndani ya UDA.
Ataenda wapi?
Ken, Ken, sawa sasa Ken.
Na Raila ndiye ana control kura ya Ruto. Yes, ongea.
Sawa.
Hebu
Tulia tuweke Wewe
Haya, ongea.
Deno pia aongee.
umetoka wapi wewe?
Haya, wewe ongea. Wakamba nyinyi hamna kura, nyamaza.
Deno, wacha Deno aongee.
Wewe utaongea mwisho.
Wacha Deno pia aongee basi.
Wakamba wako na kula bwana.
Wewe ongea.
Ken wewe.
Dennis ongea.
Ngoja, wacha Deno aongee.
Wewe ongea. Wewe ongea eh.
Ken, sitaki kelele. Kama simu kama Raila hawezi kuja namba 2 juu yangu.
Mkamba wako na 1.6. Wenye walipigia Raila ni 800.
Wewe anapiga mloko bwana. Hawezi kuja namba 2.
Hiyo ni kura hata Wabukusu peke yake, Wabukusu peke yake wamewashinda na kura.
Western.
Ongea.
Keni bwana.
Yes, yes, ongea.
Mpaka Mombasa sisi tunapitisha mpaka Mombasa.
Wewe nyamaza wewe.
Haya, ongea. Haya, nyamaza.
Wacheni madharau za
Yes. Haya, ongea.
Kama si Mkamba angekuwa
Yes.
Wewe nyamaza bwana.
anakuja na nini?
Yes.
Ken, wacha nikuambie.
Haya, sawa sawa sawa. Hii kiatu wa moshi umetoa wapi?
Sisi kama jamii ya Western.
Mpaka tuwafuata Mkamba.
Ngoja.
Ongea kwa point.
Mimi niko hapo.
Yes.
Sisi kama jamii ya Western.
Munene ikulia mwezie kuka munene tutema ikwanze ngoka katika mbaru.
Wewe ni Bukusu ama wewe ni kabila gani?
Ngoja.
Kwa sababu kitu ya kwanza tuongee ukweli.
Keni nyinyi mnadharau Mkamba sana.
In Western, yes, wacha Bukusu aongee.
Mmekuja sana nyinyi.
Sawa, naongea.
In Western hakuna kabila. For your information, kwa Waluya, unaona Western hakuna kabila ambayo inaitwa Waluya.
Ni wengi lakini hawapoteangi, hawapigangi kula.
But ni jamii ya Waluya.
Yes, kwa sababu sisi kama Wajaluo tunaongea Kijaluo, Kambas wanaongea Kikamba, Kikuyu wanaongea Kikuyu, Meru wanaongea Kimeru, Waluya wanaongea lugha gani?
Ni ukweli. Na huyu amesema kama jamii,
Umejua
Luya.
kama community,
Mudavadi na Wetangula hawawezi piga story na Kiluya.
Shida ya huyu jamani ni
kama jamii ya
Kuna mwingine anakuwa
Ken,
amesema,
anapendelea mwingine.
acha nikusupport.
hebu sikiza kwanza.
So hakuna kabila inaitwa Waluya.
Acha nikusupport Ken.
Sasa wewe ongea kama Bukusu.
Okay.
Ken.
Wako Western bwana.
Sawa, sawa. Yes.
Ken.
Sawa.
Ken.
Western Kenya kwani iko wapi?
Acha nikusupport.
Wacha huyu aongee kama Bukusu.
nyamaza.
Huyu ni Bukusu.
Nyamaza.
Na ujue Maragoli ndio wako wengi kwa Waluya.
Tunyamaze. Ai.
Haya, ongea. Ken, wacha ongee. Sawa.
Sawa,
Bukusu anaongea.
Anajua atakupinga kidogo.
sisi kama jamii ya Western,
Ya wa Bukusu.
sisi tumekuwa ile mrengo ya kufuata Raila Odinga kwa mgo.
Kila wakati.
Wacha
Unaharibu.
Ken umepeana nafasi.
Bukusu wafuatangi Raila.
Wanafuatanga ile Waluya bwana.
Wabukusu wafuatangi Raila.
ngoja.
Walikuwa wanaanguka nao.
Sawa.
Kuna tofauti ya Mluya.
Wacha tuendelee.
Yes.
Saa hii sisi kama jamii ya Western, hii maneno ya kufuata
Yes.
Ni kama kusema
mtu wa maji kwa mgongo, tunakata hiyo laini.
Yes. Lakini hiyo siasa unaweza piga tu hapa Nairobi.
Tunataka ngoja, tunataka tulia,
Ukienda nyumbani wazee watakulaani.
hata Mutaraka si Meru.
tunataka mubaki peke yenu. Vile Wakisii wamekuwa wakitembea kwa mgongo ya watu wa maji, pia wanakata hiyo laini, wanafuata nani?
Watu 600,000. Watu 600,000.
Matiang'i.
Matiang'i.
Sasa sisi tunataka mubaki Wajaluo ni peke yenu.
Peke yetu. Hata tushabaki sasa.
Na sisi kama jamii ya Western tuko na natembea kwa hapo hapo hapo.
Mnaenda na nani? Ule Ruto anarudisha Uganda asubuhi na mapema.
Ngoja. Ngoja, ngoja.
Haya, ongea.
Ngoja, watulia.
Usilete huyo kijana kisirani.
Kwani si Mkenya?
Huyo kijana sahi anaweza kuwa hata nini Mganda.
We tulia.
Kama Miguna Miguna ndiye anatoka hapa Kano. Miguna Miguna anatoka hapa Kano.
Sungoje nikupigie saa.
Lakini sahi Raila amefanya anaitwa mtu wa nini?
Canada.
Canada. Sasa anatembea ni nani? Ongea.
Tuko na natembea hapo kwa laini
Sondu.
Yes.
ambao sisi kama jamii ya Western Tumesema apeane, akipeana direction hapo ndio tutaenda kama jamii.
Yes. Akipea Wabukusu. Wabukusu watafuata hiyo line.
For your information, kuanzia
Na Wamaragoli watafuata wapi?
kuanzia mwezi wa 7 atakuwa na mkutano kule Western.
Yes.
Kwanza tutakuwa na mkutano Kakamega, hatutakuwa nayo Bungoma, Kakamega.
Ni ukweli.
Sawa, Kakamega.
Kwa Maragoli si mtapigwa mawe. Bukhungu.
Na mwenye anapeana, ngoja wacha nikwambie, sasa tumeshajua kadi ya Raila Odinga.
Umejua Bukhungu 1 2 3 ni ya Raila. Aya, ongea. Hapo mtapigwa. Mnachajua.
Amekuwa akikulia Waluya kwa muda mrefu.
Waluya gani? Wa Maragoli ama Wabukusu?
Sasa saa hii ndio tumeamua kwenda njia yetu kama jamii. Na Wakisii wanaenda jamii yao wa mkondo yao kama jamii.
Hapo ni sawa.
Ya hapo ni sawa.
Na hapo
Sasa hii maneno unatupigia hesabu ati
ndio Ruto atawashinda.
Okay, ni sawa.
2027 ati William Ruto sijui atapata kura. My friend, wacha
Hapo umesema ukweli.
Hapo umesema ukweli.
Wacha nikujibu tu kitu
wacha
Aya, jibu.
moja tu, sio kujibu,
nimalize.
Yes.
pia nichangie tu kwa hapo kwa hiyo vile.
Uongezee.
Ni sawa.
Sasa mtaongea mzuri ameenda.
Umesema ukweli ya kwamba nyinyi kama Waluya na Ken akasisitiza kama Wabukusu. From 202 Wabukusu hawajawahi kupigia baba.
Endelea. Tulimpigia 2013 nani akiwa hapo.
2013, 2013, eh?
Kwani Wetangula akiwa hapo sio hatukumupigia.
2013, eh?
07 07.
Wakati wa code, wakati wa code
Waluya si walikuwa pande ya ODM.
0 07
07.
hatukumupigia.
ya 07 ile ilikuwa ni ya
Walikuwa Pentagon.
07 hatukupiga Pentagon.
07 07 kwanza, 07 kwanza ya 07 kwanza ndio walipigia Kibaki ya 07 ya 07.
Kwanza hiyo tulipigia Kibaki. Hivyo tulifanya kazi mzuri. Haya, wakati Wetangula alikuwa huko code
Kutoka hizo nini, mbona watu wanasemaga Waluya hawajakuwa kitu kimo, kwa sababu Luya inakuwaga swing vote kila wakati, inakuwaga ni swing na swing vote.
swing vote sababu ya Raila.
Swing vote ni kwa
Mwenye kuharibu na ndio tunataka aende.
Swing vote ni sababu ya Raila.
sababu ngoja kwanza wacha tu nimalize tu point yangu.
Shida hiyo hamtaki ukweli.
Ni kwa sababu upande ya Wabukusu ndio wanakuwaga swing vote, kwa sababu hawa hawapigiagi nani baba kutoka 207.
Hata saa hii ndio anaongoza. Akienda ni hivyo utaona vile wanaume watacheka. Aende tu.
Yes.
Wakisii, Wabukusu
Wabukusu. Yes. Na hao si Waganda, hao ni Waganda. Wabukusu ni Waganda.
hawajawahi kupigia baba.
Ni hawa.
Endelea. Wacha ni kucorrect my friend.
Okay.
Wakati Wetangula alikuwa na Raila Odinga,
Correct.
Yes, Wabukusu walikuwa na vote block.
code. Wakati walikuwa wametuletea code, Wabukusu walipiga wapi?
Block kwa Raila.
Walipiga wapi?
Kwa Raila.
Kwa hivyo walipigia Raila na
Yes.
Okay.
akaanguka.
Lakini
Wanafuata, okay.
Usinisumbue.
Huh?
Endelea.
Okay, ni sawa, ni sawa.
Deno, mi niko na swali kwa Deno.
Yes.
Okay, sawa. Muulize kwanza.
Swali yangu
Uliza kwanza.
Na usiniulize kama Wabukusu, sema jamii ya Waluya.
ni hapana, mi in fact
Hakuna kabila inaitwa Waluya.
Tunaongelea jamii ya Walu, jamii ya
Hakuna kabila inaitwa Waluya. Waluya wanaongea lugha
in
Waluya, si ndio?
gani?
fact mi nitauliza ya Waluya.
Jamii ya Walu.
Waluya wanaongea lugha gani?
Nauliza ya Waluya.
Yes.
Wacha ni assume mi Luya ni kitu moja.
Hakuna.
Ken, kwa assume tu.
Yes. Yo, kwa assume. Oh.
Ukasema Waluya wanaenda njia yao.
Tumeassume.
Ukasema Natembeya. So tu assume Natembeya ni mwanaume amaende kwa ballot.
Ameenda na Waluya wote.
Yes.
Ukasema Mkisii amesimama kivyake, ameenda kwa ballot.
Yes. Na Matiang'i.
Je, si unaona hii unarudisha Ruto kwa debe, kwa nini?
Asubuhi.
Sasa sikia, mimi sikuwa nimemaliza statement yangu.
Kwa
Yes. Sasa ongea.
Unajua nyinyi mmenirukia tu. Mimi nimesema mzuri.
Okay. Sawa.
Wakati sisi wote tumekuwa tukifuata Raila Amolo Odinga. Sawa, kama jamii ya Western.
Kama Bukusu.
Ngoja kwa wewe nyamaza.
Ngoja malizie tu.
Sawa.
Sawa, maliza.
Yetu ni Western, tunasema na Western.
Ni sawa, kila mtu ako na uhuru wa kupiga mahali anataka.
Western hakuna tawe,
Lakini jamii ya Western nusu yake imekuwa ikienda wapi? Kwa Raila Odinga. Sawa.
which is good.
Ni macho ilikuwa wametufunga, sasa sisi tunafuata tu maji.
Ndio kingpin.
Sawa. Lakini kumbuka kuwa wakati wa Malwa alikuwa akatuambia direction ni ya mlima.
Kijana. Vice. Wakati alikuwa vice,
Unaona? Hiyo direction tulichukua na tukafaidika kama jamii. Lakini wakati tulichukua mkondo wa maji, jamii ya Western imekuwa ikiumia na ikipotea.
Kianguka nao.
Sasa saa hii mtoto wetu Mungu amemsaidia, amevaa kiatu ya Wamalwa.
Kaenda kwa UDA.
Amekuja anatuambia nitawapea direction.
Natembea.
Na anataka kutupea direction. Sawa. Wakisii pia wamefunguka macho, wamekuwa wakifuata maji wakipotea.
Wanafuata Matiang'i.
Natembea hakuna mahali anajulikana.
Sawa. Sasa Matiang'i amekuja anawaambia nataka kuwapea direction. Direction yenye viongozi watatupea, atakuwa kiongozi mmoja.
Jubilee.
Ni ukweli.
Kama ni Matiang'i anaenda kupigiwa kura, jamii ya Western itamwagika hapo.
Yes.
Wote.
Wote.
Sawa.
Wote.
Sisi kitu tunataka watu Maji wafuate Nilotes mwenzao waanguke na yeye.
Anasimama raundi hii.
Na Kalonzo mnamwacha wapi?
Ni ukweli.
Kalonzo mnamwacha wapi?
Sasa nauliza hivi.
Saini kutoa UDA.
Haya, kidogo kidogo.
Yende home.
Haya.
Kutoa KANU.
Mkamba ongea, wacha Mkamba ongea.
Sawa.
Mkamba ongea.
Sasa
Ujue ukiongea kura yako ni 1.6. Ongea. Ni 1.6, ongea.
Hata nyinyi hamtushindi na kula.
Ni 1.6. Ongelea, ona. Ongelea 1.6.
Hatushindi na kula Wakamba.
Haya, sawa.
Sisi tunafanyanga mkuje namba 2.
Acha niongee.
Haya, sawa. Ongelea 1.6.
Auya Kalonzo atembe.
Haya, Ongea maluke.
Yeye umaluke.
Ongea maluke. Ongelea yombe.
Ya maluke.
Atembea Machakos. Atembea Kenya nzima.
Ache kutembea
Acha niseme hivi.
Anaenda Makueni kufanya nini?
Kitu ya kwanza Mluya anafaa ajue kupiga.
Wewe tetea kwenyu.
Ah, ongea lea 1.6.
Kwenyu.
Siwache niongee.
Wachana na kwa wenyewe, wachana na Waluya.
Hii ni siasa gani? Ongelea Mkamba 1.6.
Waangalia Mkamba.
Uniambie utapigia Ruto ngapi na ngapi yenye mtapigia Gachagua. Endelea.
Na mjue mtapigwa tear gas mpotee wote.
Lakini unanikoroga. Kwanza nilikuwa nataka nipitie kwa Waluya ndo.
Mluya kwa hapa, wapi Waluya? Mluya ataongelea Waluya. Wewe ongelea, wewe muongelea Mkamba. Yes, Mluya ataongelea Mluya.
Acha niwapigie hesabu ya Wakamba sasa.
Yes, yes.
Tuanze 2013. Hata tunafaa tuanze 20.
Tunaongea 2027.
Na nisikie 1.6.
1.6 ndio uongelee. Round off to the nearest.
Wacha tu waongee.
Unajua ukihesabu 1.6 kuna kura zingine zetu ziko nje.
Ah, nahesabu kura ya Piwa Kamba.
Mnasema
Ngoja.
Pure.
Kura ya Piwa Kamba ukiangalia portal ya IEBC 2022 ni 1.6.
Mkamba basi.
Kura ya Piwa Kamba, Piwa Mkamba 2022 ni 1.6 mwana wa kwetu.
Yaani wa kwetu. Wa kwetu.
Sasa ukiongea be specific, kuwa tu kwa 1.6.
1.6.
Endelea.
Sasa.